Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika durusu zetu kama tulivyozungumzia kuhusiana na waume ambao tunakuwa tunawalaumu wake ambao wasiozaa, mawifi wanawalaumu mawifi zao wasiozaa, mkwe anamlaumu mkwewe eti kwa sababu tu hazai. Kwanza yeye hajapenda, tambua, na yeye anataka mtoto. Wewe wifi tena biasafi shadid, mwingine wifi yeye analaumu kuwa wifi yake hazai, hali ya kuwa yeye hajaolewa. Unatambua na wewe utazaa? Unajua kama wewe utazaa? Nataka nikwambie ndugu yangu ambaye unaanza kumtukana wifi yako, na wewe mume ambaye unamtukana mkeo kwa kumlaumu eti kwa vile hazai, tena inapelekea mwingine mpaka kumfukuza na kumpa talaka. Ukiuliza nini yule hazai? Hajapenda. Lakini kumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard yakhluqu ma yasha. Lillah mulku samawati wal ard, ni wake yeye ufalme Allah wa mbinguni na ardhini, ufalme ni wa Allah peke yake. Lakini yeye Allah yakhluqu ma yasha, Mungu anaumba kile ambacho anachokitaka yeye. Lakini tambua, Mungu akatumia yahabu liman yasha, Mungu anampa amtakaye. Mungu ndiyo mwenye kumpa mtoto amtakaye. Hakuna kidume eti kusema mimi ni kidume sana, kusema mimi ndio ninajua sana, eti mimi ndio ninajua yale mikao mbalimbali, eti mimi ndio kidume haswa, ndio uwezo wa kuweza kumpa mimba mwanamke. Hapana, sifa ya upaji mimba Mungu yeye ndio anampa. Tena katumia yahabu, maana yake anampa bure Mungu amtakaye. Acha kumlaumu mkeo. Insha Allah tutaendelea katika nafasi nyingine au sehemu nyingine katika mada yetu hii insha Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.